Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa baada ya serikali ya Rais William Ruto kumalizana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa Ruto vilevile anamlenga kumaliza yule ambaye ni mbunge Ndindi Nyoro, na taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa kuna baadhi ya viongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambao wameanza sasa kumlaumu mheshimiwa yule ambaye ni Ndindi Nyoro, ambapo ikumbuke kwamba Ndindi Nyoro alikuwa mmojawapo ya viongozi ambao walikataa kuweza kumng'oa mamlakani Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na vile vile wakati ambapo Mheshimiwa Kithure Kindiki aliweza kuapishwa rasmi kuwa naibu wa rais, tuliweza kushuhudia kwamba Mheshimiwa Ndindi Nyoro hakuweza kumpongeza Mheshimiwa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, na hili huenda likaweza kusababisha ugomvi mkali baina ya Rais William Ruto na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, na ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa huenda Mheshimiwa Ndindi Nyoro akaweza kupokonywa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti kwenye bunge la kitaifa. Taarifa zikianza kuenea kwamba sasa Mheshimiwa Ndindi Nyoro huenda akaweza kumalizwa kisiasa, lakini wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Ndindi Nyoro alifanya uamuzi mzuri sana wakati ambapo alikataa kuweza kutia saini ya kuweza kumbandua yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu huwezi linganisha Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro, kwa sababu kwa sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya wanamwamini sana Mheshimiwa Ndindi Nyoro ikilinganishwa na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ambapo Ndindi Nyoro yeye anasikiza wananchi kutoka mashinani, lakini Kimani Ichung'wah yeye anasikiza viongozi wake huko juu, nazungumzia Rais William Ruto. Na sasa wengi wanasema kwamba huenda Mheshimiwa Ndindi Nyoro akaweza kunyang'anywa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti kwenye bunge la kitaifa, lakini wengine wanasema kwamba bado hata kama atakuwa amenyang'anywa, bado Mheshimiwa Ndindi Nyoro ako na uhakika kwamba 2027 ataweza kurejea tena kama mbunge, kwani wale ambao ni wakazi wa eneo lake wataweza kumpigia kura tena. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba mtu mwingine ambaye huenda akamalizwa ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro ama unafikiria kwamba hili haliwezekani?